God.
Msifu Bwana.
Let us continue in prayers.
Tuendelee katika maombi.
My dear everlasting King in glory,
Baba wangu mpendwa, mfalme wa utukufu,
O Lord God of Israel,
E Bwana Mungu wa Israeli,
we come before thy holy throne this Sabbath day,
tumekuja mbele ya enzi lako takatifu siku ya leo ya Sabato,
not as worthy people, my dear Lord,
na sio kama watu wanaostahili, Mungu wangu,
not as a people who have apprehended yet,
na si kama watu ambao tayari wamefika,
but we have come looking up to you, my dear Lord,
lakini tumekuja tukikutazamia,
looking unto you, my dear Lord, you the author of our faith, my dear Lord,
tukikuangalia Bwana, wewe mwanzilishi wa imani yetu,
you who is our help, my dear Lord,
wewe ambaye ni msaada wetu,
and not even our help, but our present help in time of need, my dear Lord.
na si msaada pekee, bali msaada wetu wakati tunapohitaji, wakati wa sasa.
We come before thy holy throne, my dear Lord,
Tumekuja mbele ya enzi lako takatifu, Mungu wangu,
to seek your face while you still may be found, my dear Lord,
kutafuta uso wako angali upatikanapo,
to seek for your mercies, my dear Lord,
kutafuta rehema zako Bwana wangu,
to seek for your love, my Father.
kutafuta upendo wako Baba yangu,
I ask you to forgive us today, my dear Lord.
na kuomba uweze kutusamehe leo Mungu wangu.
Have mercy upon each and every one of us, my dear Lord.
Rehemu kila mmoja wetu Mungu wangu.
Wash your church today, my dear Lord,
Lioshe kanisa lako leo hii
as you did in that day of the Passover, my dear Lord.
jinsi ilivyokuwa ulifanya katika siku ya Pasaka.
You cleaned the feet of your disciples, my dear Lord.
Ulisafisha miguu ya wanafunzi wako,
I ask you to wash us today, my dear Lord,
na kuomba uweze kutusafisha leo
and clean us today, my dear Lord.
na utuoshe leo Bwana wangu.
We ask you of this grace, my dear Lord, that you open our ears, my dear Lord,
Tunakuomba hii neema ya kwamba ufungue masikio yetu Bwana wangu, na ufungue macho yetu Bwana wangu.
and open our eyes, my dear Lord. Give us a heart that will understand your word,
Tupe moyo ambalo litaelewa neno lako,
a heart that will love wisdom, my dear Lord,
moyo ambayo itapenda hekima,
a heart that will see you, my dear Lord,
moyo ambayo itakuona,
so that we may be all converted, my dear Lord,
ili sote tupate kubadilishwa
and to become as you are, my dear Lord.
na kufanywa jinsi ulivyo,
From the least to the greatest, my dear Lord.
kutoka kwa mdogo hadi kwa mkubwa.
Shed your love without bounds, my dear Lord.
Mwaga upendo wako bila vipimo.
Shed your love, my dear Father.
Mwaga upendo wako.
When you love, you save, my dear Lord.
Unapopenda unaokoa Bwana.
When you love, you strengthen, my dear Lord.
Unapopenda unatiana nguvu.
When you love, you redeem, my dear Lord.
Unapopenda unakomboa.
I ask you to shed your love, my dear Lord.
Na kuomba umwage upendo wako Bwana,
The love of a father to a son, my dear Lord.
upendo wa baba kuelekea mwana.
And have mercy upon your church, my dear Lord.
Rehemu kanisa lako Bwana.
You don't speak in vain, my dear Lord.
Usinene bure Bwana wangu.
You don't speak in vain, my dear Father.
Hatuneni kwa bure Baba yangu.
You do not speak in vain, my dear Lord.
Wewe huneni bure Baba, na wala haujawahi fanya hivyo.
And you have never done, my dear Lord. And every word that you speak, my Father, it is sure and amen, my dear Lord.
Na kila neno unenalo ni hakika na amina Bwana wangu, inatendeka Bwana.
It happens, my dear Lord. We have the testimony, my dear Lord.
Tunayo ushuhuda Bwana.
We have seen you in our lives, my Father.
Tumekuona maishani mwetu Bwana.
We have seen you fighting for us, my dear Lord.
Tumekuona ukitupigania Bwana, ukituponya Bwana.
Healing us, my dear Lord. And this day is the Sabbath, my dear Lord, whereby, O God, we come before thy holy presence, O God, seeking for your rest, my dear Lord, because you gave us Sabbath, my dear Lord, as a sign between us and you, my dear Lord, that you are the God that sanctifies your people.
Na siku ya leo ni Sabato. O Bwana, tunakuja mbele ya uwepo wako tukitafuta pumziko lako Bwana, maana umetupa Sabato iwe ishara kati yetu nawe ya kwamba wewe ni Mungu utakasaye watu wako.
Therefore, sanctify your children, my dear Lord.
Basi watakase watoto wako leo, wape watoto wako pumziko leo.
Give your children rest today, my dear Lord. Those that are blind, my dear Lord, let them see, my dear Father, in the name of Jesus Christ.
Wale ambao ni vipofu Bwana, wacha wapate kuona kwa jina la Yesu Kristo.
To them that are hurting, my dear Lord, speak to them with love, my dear Lord.
Wale ambao wanaumia wanenee kwa upendo Bwana, na ufunge vidonda,
Address the wounds, my dear Lord. Anoint them with oil and wine, my dear Lord.
ifunge kupitia mafuta na divai, na utuponye siku ya leo.
And heal us today, my dear Lord. I ask you for them that are halted, my dear Lord.
Na kuomba kwa wale
For them that are halted, my dear Lord.
ambao wamesimamishwa, wale vilema, haleluya,
Vilema. Hallelujah. Give them strength, my dear Lord.
wape nguvu Bwana.
You did good on every Sabbath.
Ulitenda mema kila Sabato.
This is your Sabbath, my dear Lord.
Hii ni Sabato yako Bwana.
Do good to us today, my dear Lord.
Tutendee mema leo hii.
As we go home, we say it is well with our souls.
Tutakapoenda nyumbani tuseme iko salama na nafsi yetu.
As I'm going to speak your word, my Father, let you speak it, my dear Lord.
Ninapoenda kunena neno lako Bwana, upate kulinena Bwana.
You know how to speak, my Father.
Wewe wajua jinsi ya kunena.
Let your spirit speak.
Wacha Roho wako wanene.
Let impart faith in your children.
Wacha ezeke imani ndani ya watoto wako.
Let it restore those that are ruined, my dear Lord.
Wacha irejeshe wale ambao walipotea,
Those that have been lost, my dear Lord, let them be returned, my dear Lord.
wale ambao wamepotea, wacha wapate kurejeshwa.
Those that have been dry, my dear Lord, let them not be dry anymore, my dear Lord.
Wale ambao wamekauka, wacha wasikauke tena.
Let it not be usual, my dear Lord, but let it be you speaking to your children, my dear God.
Wacha isiwe kawaida, bali wacha iwe ni wewe unayenena na watoto wako.
Enable the interpreter too, my dear Lord.
Uwezeshe pia mkalimani Bwana na hata mhubiri,
The preacher too, my dear Lord, so that we may be one in spirit.
ili tuwe moja ndani ya roho.
Have your way in the name of Jesus Christ.
Pata njia yako kwa jina la Yesu Kristo.
I pray.
Naomba
We all say amen.
na wote tuseme amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
We may have our seats.
Tunaweza keti.
Make sure you're comfortable.
Hakikisha uko kwa faraja.
Hallelujah.
Haleluya.
Make sure you are attentive.
Hakikisha uko makinifu.
We are not going to be here for a very long time.
Hatutaenda kukua hapa kwa muda mrefu.
Hallelujah.
Haleluya.
With the grace that God has bestowed upon me,
Na neema ambayo Mungu ameniwekea,
I'm normally straight to the point.
mimi huwa nalenga lengo langu.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, I ask for your attention.
Basi naomba umakinifu wenu.
Before we continue, I'd like to greet you all in the name of Jesus Christ.
Kabla niendelee, ningependa kuwasalimu kwa jina la Yesu Kristo.
I greet you all in the name of Jesus Christ.
Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo.
I'm happy to see each and every one of you.
Nina furaha kutazama kila mmoja wenu.
This is the love of God.
Huu ni upendo wa Mungu.
This is the doing of the Lord.
Hii ni utendakazi wa Bwana.
This is the faith of the Lord.
Hii ndiyo imani ya Bwana.
Hallelujah. This is what the peace of God looks like.
Haleluya. Hii ndiyo amani ya Mungu inafanana.
Hallelujah. When we are gathered together because of Jesus Christ,
Haleluya. Tunapokusanyika pamoja kwa ajili ya Yesu Kristo, kwa jina la Bwana.
in the name of the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
First, I will address the dream
Kwanza ningependa kunena kuhusu hilo ndoto
and I will relate with myself.
na nitailinganisha na mimi mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Yesterday I was listening to the Word of God
Jana nilikuwa nikisikiza neno la Mungu
by Brother Charles.
kupitia ndugu Charles.
Hallelujah.
Haleluya.
And he was reading in the book of Isaiah chapter 2
Na alikuwa anasoma kitabu cha Isaya mlango wa 2
concerning the mountain of the Lord,
kuhusiana na mlima wa Bwana,
how that in the latter times it shall be exalted
jinsi nyakati za mwisho huo mlima utainuliwa juu ya vilima vyote,
above all hills, and many shall flow unto it.
na wengi watatiririka wakienda pale.
This is that mountain, brethren.
Huu ndio huo mlima wa ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
And then now this morning,
Na asubuhi wa leo
as I was coming, I had finished preparing myself.
nilipokuwa nikija, nilikuwa nimemaliza kujiandaa.
Now I'm opening the doors to the car.
Sasa nafungua malango ya gari.
We had a lot of safarians.
Tulikuwa na siafu wengi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And zikaanza kunichamba.
And they started climbing upon me.
And I didn't notice until I sat on the car.
Na sikutambua hadi nilipoketi katika gari.
And my brother was waiting for me.
Wakati ndugu yangu alikuwa akiningoja,
I was outside the car.
Moving through.
Nilikuwa nje ya gari nikitoatoa siafu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And I even wondered why they had reached, when did they reach to my stomach?
Na nikashangaa zilifikaje kwa tumbo langu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And when I had that dream,
Na niliposikia hiyo ndoto,
I was on the mountain with the prophet of God, Brother Charles, yesterday.
jana nilikuwa katika mlima pamoja na ndugu Charles, na nilikuwa nakula mguuni mwake, na ningeweza kujihusisha na yeye.
And I was eating at his feet. And I could relate with him. Hallelujah. And then in the morning when I was coming to this mountain,
Haleluya. Na asubuhi nilipokuja katika huu mlima, hayo siafu yalinikimbiza.
the safari ants chased me. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And God spoke to me about a heart in the morning.
Na Mungu akaninenea kuhusu moyo asubuhi.
And specifically, God was leading me towards Hezekiah, the king.
Na sana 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 Mungu aliniongoza katika Hezekia mfalme.
Hallelujah. And I was lost in spirit in the morning.
Haleluya. Na asubuhi nilikuwa nimezama ndani ya roho,
And I was thinking about the king Hezekiah,
na nilikuwa natafakari kuhusu mfalme Hezekia,
the kind of a heart he had.
moyo, aina ya moyo aliyekuwa nayo.
Hallelujah. And I went to, in the book of Second Chronicles chapter 31.
Haleluya. Na nikaenda katika waraka wa Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa
31.
31. Asante.
Hallelujah.
Haleluya.
We can see.
Tunaweza ona
Chapter 31 verses 20.
waraka wa pili wa Mambo ya Nyakati mlango wa 31 mstari wa 20.
The word of God says,
Neno la Mungu lasema,
at your free time, read the entire chapter.
kwa wakati wako mwafaka soma fungu nzima.
The word of God says, and thus did Hezekiah throughout all Judah,
Neno la Mungu lasema, na hivyo ndivyo alinena Hezekia katika Yuda yote,
and wrote that which was good and right and truth before the Lord his God.
akatenda yaliyo mema na ya adili na uaminifu mbele za Bwana Mungu wake.
And in every work that he began in the service of the house of God,
Na katika kila kazi aliyoanza kwa utumishi wa nyumba ya Mungu, na kwa torati na kwa amri, ili kumtafuta Mungu wake,
and in the law, and in the commandments, to seek his God, he did it with all his heart
aliifanya kwa moyo wake wote
and prospered.
na akafanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
For me to get to Second Chronicles,
Ili mimi nifike hapa katika Mambo ya Nyakati wa Pili,
I was reading Isaiah 38.
nilikuwa nasoma Isaya 38.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us read it so that we can connect.
Tuisome ili tupate kuyaunganisha.
We are there, let's say amen.
Kama tumefika tuseme amina.
1 to verses 5.
Kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5.
In those days was Hezekiah sick unto death, and Isaiah the prophet, the son of Amoz, came unto him, and said unto him, Thus says the Lord, set thine house in order, for thou shalt die and not live. In the book of Isaiah chapter 38.
Isaya 38 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona.
So he was told to set his house in order, for he was to die.
Aliambiwa atengeneze mambo ya nyumba yake, maana alikuwa karibu kufa.
Then Hezekiah turned his face towards the wall and prayed unto the Lord
Basi Hezekia akaugeuza uso wake uelekee ukutani, akamwomba Bwana akasema,
and said, Remember now, O Lord, I beseech thee,
Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi
how I have walked before thee in truth with a perfect heart,
kwamba nimekwenda mbele zako katika ukweli na moyo mkamilifu,
and have done that which is good in thy sight.
na kutenda yaliyo mema machoni pako.
And Hezekiah wept sore.
Na Hezekia akalia sana.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
When you go back in the book of Second Chronicles chapter 31,
Unaporejea katika Mambo ya Nyakati mlango wa pili mstari wa mlango wa 32,
praise the chapter 31.
mlango wa 31, samahani.
Hallelujah. Praise the name of the living God.
Haleluya. Sifu jina la Mungu aliye hai.
Hezekiah was a man who did that which was right before God.
Hezekia alikuwa mtu ambaye anatenda yaliyo sawa machoni pa Mungu.
He, in fact, gathered all the Levites and the priests,
Hata hivyo alikusanya Walawi wote na makuhani wote,
and he would collect offerings
na angekusanya sadaka
and even the tithe for the service of God.
na hata fungu la kumi kwa ajili ya kazi ya Mungu.
He was a man who feared God,
Alikuwa mtu aliyemcha Mungu, na si kwa neno la kinywa,
not by word of mouth, but he obeyed in the heart.
bali alitii kutoka moyoni,
He demonstrated it from the heart.
alidhihirisha kutoka moyoni.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, people say they love God,
Unajua watu wanasema nampenda Mungu,
but sometimes we don't see that love.
lakini wakati mwingine hatuoni hiyo upendo.
Hallelujah. Your love needs to be seen.
Haleluya. Upendo wako inafaa ionekane.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
The word of God describes him here as a man who had a perfect heart.
Neno la Mungu lamuelezea Hezekia kwamba alikuwa mtu wa moyo mkamilifu.
How I desire to have such a heart.
Jinsi natamani kuwa na moyo kama huo.
Hallelujah. A heart white as snow.
Haleluya. Moyo safi kama theluji.
Hallelujah. When you look into it, it is pure love.
Haleluya. Unapoitazama ni upendo safi, ni utiifu safi.
It is pure obedience. There is no hate, there is no guile.
Hakuna chuki, hakuna hila.
There is only the love of God and love of brethren.
Ni upendo tu wa Mungu na upendo kuelekea wandugu.
Hallelujah. A heart that does the word of God.
Haleluya. Moyo ambayo inatenda neno la Mungu,
A heart that is like a child's heart.
moyo iliyofanana na ya mtoto.
Hallelujah. When it loves it, it does truly.
Haleluya. Inapoipenda inatenda kwa ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the heart God was showing him in a dream.
Hiyo ndio moyo Mungu alikuwa anaonyesha kupitia ndoto.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
That we need to have such a heart, brethren.
Ya kwamba inatupaswa tuwe na moyo kama huo wa ndugu.
There is a standard that is there, brethren.
Kuna kiwango ipo wa ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
The standard of a pure heart.
Kiwango ya moyo safi,
And God will not take any less of that.
na Mungu hatachukua chini yake.
Hallelujah.
Haleluya.
There is no in between.
Hakuna hapo katikati, hakuna ukiwa katika ua.
There is no on the fence. Hallelujah.
Haleluya.
There is no any spot.
Hakuna doa lolote.
Hallelujah. But there is a pure heart that God is looking for.
Haleluya. Bali kuna moyo safi Mungu anatazamia.
Now this man had been told, you need to set your house in order,
Na sasa huyu mtu aliambiwa unafaa uweke nyumba yako iwe sawa, maana utaenda kufa.
for you are going to die. Hallelujah.
Haleluya.
And this is what he did.
Na hii ndio kile alitenda.
The word of God says he turned his face towards the wall
Neno la Mungu lasema akaugeuza uso wake uangalie ukuta na akamuomba Bwana.
and prayed unto the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
Verses 4, the word of God says,
Mstari wa 4 neno la Mungu lasema
there is a couple of things he did there.
kuna baadhi ya vitu alitenda hapo.
Verses 4, then came the word of the Lord to Isaiah, saying,
Ikaja neno la Bwana, ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema,
Go and say to Hezekiah,
enenda ukamwambie Hezekia,
thus says the Lord God of David thy father,
Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi,
I have heard thy prayer,
mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako.
I have seen thy tears. Behold, I will add unto thy days 15 years.
Tazama, nitaongeza siku zako kiasi cha miaka 15.
Hallelujah.
Haleluya.
You should be saying amen to that.
Unafaa useme amina kwa hiyo.
Especially if you have such a heart.
Sana sana kama uko na moyo kama hiyo.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Hallelujah.
Haleluya.
This should get to you if you have such a heart.
Hii inafaa ikufikie kama uko na moyo kama hii.
Because God will hear you in the day that you will kneel.
Maana Mungu atakusikia wakati utapiga magoti.
God will hear you in the day that you will face the world.
Mungu atakusikia unapokabiliana na ulimwengu.
In the day that you will cry unto him,
Siku ambayo utamlilia,
he will for sure come for your rescue.
hakika atakuja kwa msaada wako.
We serve such a God, brethren.
Tunamtumikia Mungu kama huyo wa ndugu.
Hallelujah. Who is not a man to lie,
Haleluya. Yeye si mwanadamu adanganye, wala haghairi.
neither does he repent. When he says, he does it.
Anaposema anatenda.
We don't serve a God who is on the fence.
Hatumtumikii Mungu aliye katikati ya ua.
He is known by his word.
Yeye anajulikana na kazi yake.
He is tried by his word. He is tried by his word.
Anajaribiwa kwa neno lake.
We can see the works by his word.
Tunaweza ona kazi kupitia neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
All this work that Hezekiah did,
Hii kazi yote Hezekia alifanya.
we have only read verses 31, chapter 31.
Tumesoma mlango wa 31.
Only two verses that testify of him.
Mistari tu mbili ambayo inamshuhudia
That in everything he did set his heart onto,
ya kwamba kwa kila kitu aliweka moyo wake, hiyo kitu ilinawiri.
it prospered. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
That is the kind of heart God was revealing to me.
Hiyo ndio aina ya moyo Mungu alikuwa akinifunulia.
A kind of heart that I need to have.
Aina ya moyo inanipaswa niwe nayo.
A kind of heart that you need to have.
Aina ya moyo inakupasa uwe nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Prophets have spoken about this heart.
Manabii wamenena kuhusu huu moyo.
Isaiah have said, you draw towards me with your lips,
Isaya anasema mmenikaribia kupitia vinywa,
but your hearts are very far away from me.
lakini mioyo yenu iko mbali sana nami.
Some hearts have gotten used to the word of God.
Mioyo zingine imezoea neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Some hearts have forgotten the benefits of the Lord.
Mioyo mingine imesahau faida ya Mungu.
Some hearts have quenched the fire.
Mioyo ingine imezima moto.
Some hearts have been dotted.
Mioyo ingine imetiwa doa.
That is the state, brethren.
Hiyo ndio hali wa ndugu.
That is how it is.
Hivyo ndivyo ilivyo.
Hallelujah. Praise the name of the living God.
Haleluya. Sifu jina la Mungu aliye hai.
But if we continue to be faithful,
Lakini ikiwa tutaendelea kuwa waaminifu,
God will hear our cry.
Mungu atasikia kilio chetu.
David says, I cried unto the Lord,
Daudi anasema nalimlilia Bwana na alinisikia na akanikomboa.
and he heard me, and he delivered me. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Therefore, I pray to God towards you, brethren,
Basi naomba kwa Mungu kuwaelekea ya kwamba muwe na moyo kama huo.
that you have such a heart. Hallelujah. A heart that has room for the word of God.
Haleluya. Moyo ambayo iko na nafasi ya neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
And no room for anything else.
Na hamna nafasi ya kitu kingine, maana ulimwengu inafisidi.
Because the world corrupts. Hallelujah.
Haleluya.
Certainly we are living in a times whereby
Sana sana sasa hivi tunaishi wakati ambapo ufisadi umejaa kila mahali.
corruption is everywhere. We have screens everywhere. Screens everywhere.
Tuna matelevisheni kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
People have increased like the times of Noah.
Watu wameongezeka kama nyakati za Nuhu, na basi uovu umeongezeka pia.
And so evil has increased too. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
It is easy for you to be spotted.
Ni rahisi sana kutiwa doa.
It takes a man who keeps himself,
Inagharimu mtu ambaye anajichunga, ambaye anachunga moyo wake.
who keeps his heart. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Therefore, I thank God for that dream.
Basi namshukuru Mungu kwa hilo ndoto.
That is what God has helped me to understand.
Hiyo ndio kile Mungu amenisababisha nielewe ya kwamba inatupaswa tuwe na moyo kama hiyo,
That we need to have such a heart for us to be kept in the house of God,
ili tutunzwe kwa nyumba ya Mungu,
that does service in the house of God,
ambayo inafanya ibada kwa nyumba ya Mungu jinsi Hezekia alifanya.
like Hezekiah did. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Therefore, I thank Lord for him.
Basi namshukuru Mungu kwa ajili yake.
On another note,
Kitu kingine, kwa mkondo mwingine.
Kwa mkondo mwingine. Hallelujah.
Haleluya.
When I came in, I also heard the word of God.
Nilipoingia ndani nilisikia neno la Mungu na nikaandika kitu.
And I wrote something. All mankind was on a path of extinction.
Wanadamu wote ulikuwa kwa njia ya kuisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And it is true
Na hilo ni kweli
that all mankind was on a path to extinction.
ya kwamba wanadamu wote walikuwa kwa njia ya kuisha.
The message is love that knows no bound.
Ujumbe ni kwamba neno upendo haujui upendo usiojua mipaka.
Hallelujah.
Haleluya.
But depends with the way you will receive it.
Lakini italingana na vile utaipokea.
Hallelujah. You can put a title depending on the way you will receive it.
Haleluya. Unaweza weka mada jinsi utakavyoipokea.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Before we continue to read,
Kabla tuendelee kusoma,
last week I was at Nanyuki,
juma iliyopita nilikuwa Nanyuki
and brethren there faring on well.
na wandugu kule wanaendelea vyema.
I saw a great love of God there.
Niliona upendo wa Mungu mkuu huko.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
They were so happy.
Walikuwa na furaha,
They were so anxious to receive the word.
walikuwa na shauku ya kupokea neno,
And when it did, it was an answer to their prayers.
na ilipofanyika hivyo ilikuwa jibu la maombi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
Also, God spoke to me.
Na pia Mungu akaninenea.
Lately, God has been speaking to me.
Hivi karibuni Mungu amekuwa akininenea.
He has set me on a path to understand Christianity,
Ameniweka kwa njia ili nipate kuelewa Ukristo, kuelewa Kristo.
to understand Christ. Hallelujah.
Haleluya.
To know Him and to become Him.
Kumjua na kufanyika yeye.
Hallelujah. To grow in His nature.
Haleluya. Kukua katika asili yake, kukua hiyo kiwango.
To become the standard. Hallelujah.
Haleluya.
The standard that is written in the Word of God
Kiwango ambalo imeandikwa kwa neno la Mungu
and the standard that is walking in the midst of you, brethren.
na kiwango ambayo inatembea katikati yenu wa ndugu.
And God was speaking concerning enough for the day.
Na Mungu alikuwa ananena kuhusu yatosha kwa siku.
Hallelujah.
Haleluya.
That God gives you just enough for the day.
Ya kwamba Mungu anakupa kile ambayo itatosha kwa hiyo siku.
Hallelujah.
Haleluya.
He does not exceed.
Hapitishi.
Now when He exceeds, it is for that your love may be tried.
Na anapopitisha ni ili upendo wako ujaribiwe.
Hallelujah. He spoke about the children of Israel in the wilderness.
Haleluya. Alinena kuhusu wana wa Israeli wakiwa nyikani,
How that when they chided against God,
jinsi walivyolalamika mbele za Mungu
that they were hungry,
ya kwamba walikuwa na njaa
and that they had left Saumu back in Egypt,
na kwamba waliacha saumu kule Misri
and very good sweet aromas.
na mapochopocho, manukato mazuri kule, harufu nzuri.
Harufu nzuri sana. Hallelujah.
Haleluya.
Aromas of food.
Harufu ya chakula.
And they were remembering how they used to eat bread there.
Na walikuwa nakumbuka jinsi walikuwa nakula mkate kule.
And in the book of Exodus chapter 16,
Na kitabu cha Kutoka mlango wa 16 mstari wa 4 neno la Mungu lasema,
verses 4, the word of God says, God said that he will rain manna unto them.
Mungu alisema atawanyeshea mana kwao.
Hallelujah.
Haleluya.
So that their love may be tested.
Ili upendo wao ujaribiwe.
When they will have been full,
Wakati watakuwa wameshiba,
will they keep the law of God?
je, watatunza sheria ya Mungu?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And when you go to verses 18,
Na unapoteremka mstari wa 18, neno la Mungu lasema
the word of God says that manna did rain.
ya kwamba mana ilinyesha.
Hallelujah. The food of the angel did rain.
Haleluya. Chakula cha malaika kilinyesha na kila mtu akakusanya.
And everyone collected. And this is the miraculous part.
Na hii ndiyo sehemu ya ajabu.
Everyone collected what was enough for them.
Kila mtu aliokota kile kinamtosha, kile kinatosha kwa hiyo siku.
Enough for that day. Whoever would have collected more,
Yeyote ambaye angekusanya zaidi ingeozea nyumbani.
it will rot in the house. Hallelujah. And whoever had Less,
Haleluya. Na yeyote ambaye alikuwa amekusanya imepungua,
it was just enough for his stomach, enough for the family.
ilikuwa yatosha kwa tumbo lake, imetosha familia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
No one had excess.
Hakuna mtu alikuwa na zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
When you continue in the book of 2 Corinthians chapter 8,
Unapoelekea katika Wakorintho wa pili mlango wa 8,
the word of God expounds that word.
neno la Mungu la pambanua hilo neno
And it introduces something called equality.
na inatambulisha kitu ambayo inaitwa utoshelezi, usawa.
So, hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
That there is neither with much and neither with little.
Na hakuna aliye na mengi na aliye na kidogo, na yeyote ambaye ako na mengi, haleluya,
That whoever has much, hallelujah, satisfies whoever wants.
anatosheleza huyu ambaye anahitaji.
And therefore that church, very equal.
Na basi hilo kanisa iko sawa, inatoshana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
So if you collect extra,
Basi ukiokota zaidi ni karama kutoka kwa Mungu ili utende mema,
it is a gift from God for you to do good, to supply for them, for those that want,
upatie wale ambao wamepungukiwa, kujali mwingine.
to care for the other. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
I wanted you to taste what was there.
Nilitaka muonje kile kilikuwa kule.
Hallelujah.
Haleluya.
God went deeper on that.
Mungu alienda ndani sana kupitia hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore, let us go back now.
Basi turejee sasa.
See, the word is love that knows no bound.
Neno ni kwamba upendo usiojua mipaka.
We'll start in the book of Romans.
Tutaanzia kitabu cha Warumi.
The book of Romans chapter 5.
Kitabu cha Warumi mlango wake ni wa 5.
Praise God.
Msifu Bwana.
Verses 2.
Mstari wa 2.
The word of God says,
Neno la Mungu lasema,
by whom also we have access. We can start verses 1. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ.
mstari wa kwanza inasema, basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo,
By whom, by Jesus Christ, also we have access by faith into this grace wherein we stand,
ambaye kwa yeye Yesu Kristo tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mmesimama ndani yake,
and rejoice in the hope of the glory of God.
na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu.
I believe that is where the word of God was when we entered. That was the message.
Naamini hii ilikuwa ujumbe wakati nilipokuwa naingia.
Hallelujah.
Haleluya.
That we have access to grace by faith.
Ya kwamba tumepata njia ya amani kupitia neema.
In this grace wherein we stand.
Kwa hii neema ambayo tunasimama ndani yake.
And by this grace we have hope.
Na kwa hii neema tumepata tumaini, hata tumaini la uzima wa milele.
Even hope of eternal life. And not only so, but we glory in tribulations also, knowing that tribulation worketh patience, and patience experience, and experience hope.
Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini,
And hope maketh not ashamed,
na tumaini haitahayarishi,
because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us.
kwa maana upendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika moyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to jump to verses 12.
Nataka niruke hadi mstari wa 12.
I pray that you bear with me.
Naomba mvumiliane nami.
Hallelujah.
Haleluya.
Wherefore, as by one man sin entered into the world,
Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
and death by sin,
na kwa dhambi hiyo mauti,
so death passed upon all men, for that all have sinned.
na hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't close there yet.
Usifunge hapo.
Let us go to 1 Peter
Tuelekee kwa waraka wa kwanza wa Petro,
chapter 3,
mlango wake ni wa 3,
verses 18.
mstari wake ni wa 18.
The word of God says,
Neno la Mungu lasema,
For Christ also has once suffered for sins,
kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
the just for the unjust,
mwenye haki kwa ajili ya wasio haki,
that he might bring us to God, being put to death in the flesh, but quickened by the Spirit.
ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuisha,
By which also he went and preached unto the spirits in prison.
ambao kwa hiyo aliwaendea roho waliokuwa kifungoni akawahubiri.
Remember, in the morning God said that all man was destined to extinction.
Kumbuka neno la Mungu asubuhi lilisema wanadamu wote walikuwa kwa njia ya kuisha.
Hallelujah.
Haleluya.
There was no hope in a man.
Hapakuwa na tumaini kwa mwanadamu.
This man, his end was death.
Huyu mtu mwisho wake ilikuwa mauti.
There was no way for this man to have life.
Hakukuwa na njia ya huyu mtu kupata uzima.
There was no grace for this man.
Hapakuwa na neema kwa huyu mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
This man was just walking on the face of the earth,
Huyu mtu alikuwa tu anatembea juu ya uso wa nchi,
corrupting and being corrupted.
akifisidiwa na akifisidi.
Hallelujah. He didn't know what to do.
Haleluya. Hakujua la kutenda.
He was in a state of confusion.
Alikuwa katika hali ya kuchanganyikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And the word in 1 Peter says,
Na neno katika waraka wa kwanza wa Petro yasema,
by which also he went and preached unto the spirits in prison.
ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokuwa vifungoni akawahubiria.
There were spirits in prison
Kulikuwa na roho katika vifungo
who had a life sentence.
ambao walikuwa na kifungo cha maisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
People who have life sentence,
Watu ambao wako na kifungo ya maisha
they make peace in staying in prison.
wanatengeneza amani wakiwa gerezani.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
They lose all hope to ever be free.
Wanapoteza tumaini ya kuwekwa huru.
And now we see that Christ died
Na sasa tunaona Kristo alikufa ili wanadamu wote, na kisha akaelekea kuzimuni,
for all mankind, and then he went to hell, to where the spirits of those that were in prison were.
mahali wale roho waliokuwa vifungoni wanapatikana.
And he did something that was amazing.
Na akafanya kitu ambayo ilikuwa ya ajabu.
He gave them a chance.
Aliwapa nafasi.
Hallelujah. A chance to hear what you're hearing here today.
Haleluya. Nafasi ya kusikia kile mnayosikia leo.
A chance to hear the grace of God.
Nafasi ya kusikia neema ya Mungu.
A chance to believe the word of God.
Nafasi ya kuamini neno la Mungu ili wapate kuwekwa huru.
And so that they may be loosened. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
The word of God says,
Neno la Mungu lasema,
which sometimes were disobedient,
watu wasiotii hapo zamani,
when once the long suffering of God waited in the days of Noah,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukiwangoja siku za Nuhu,
while the ark was a preparing, wherein a few, that is, 8 souls were saved by water.
safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokolewa kwa maji.
Let us go back to Romans. We are going, do not close First Peter.
Usifunge waraka wa kwanza Petro, turudie Warumi, mahali tulikuwa mlango wa 5.
Where we were. Hallelujah.
Haleluya.
We were in verses 12.
Tulikuwa mlango wa 5 mstari wa 12.
The word of God says, wherefore, as by one man sin entered into the world,
Neno la Mungu lasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni,
and death by sin,
na kwa dhambi hiyo mauti,
so death passed upon all men,
na kwa hivyo mauti ikawafikia watu wote,
for that all have sinned.
kwa sababu wote wamefanya dhambi.
For until the law, sin was in the world.
Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni,
But sin is not imputed where there is no law.
lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
Why did Christ go specifically for the souls that were lost in the times of Noah?
Ni kwa nini Yesu aliendea wale roho ambao walipotea katika siku za Nuhu?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Why them?
Ni kwa nini hao?
Why not in the times of Abraham?
Ni kwa nini asiendee wakati wa Ibrahimu?
Why not in the times of Moses?
Na je, kwa nini asiendee wakati wa Musa?
Why not in any other time?
Ni kwa nini angeendea wakati mwingine?
Hallelujah.
Haleluya.
Why specifically for those that died in the times of Noah?
Ni kwa nini aliendea wale ambao walikufa wakati wa Nuhu?
It is written in the book of Genesis chapter 6,
Imeandikwa katika Mwanzo mlango wa 6 ambalo tutaenda kulisoma.
which we are going to read. Hallelujah. That as people increased,
Haleluya. Ya kwamba jinsi watu waliongezeka,
so did iniquity increase.
hivyo hivyo uovu uliongezeka,
So did corruption increase.
hivyo ndivyo ufisadi uliongezeka.
Hallelujah. And the sons of God saw that the daughters of men were fair,
Haleluya. Na wana wa Mungu wakaona binti ya wanadamu wanapendeza na wakajinajisi.
and they defiled themselves. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And when you continue in Genesis chapter 6,
Na unapoendelea katika Mwanzo mlango wa 6,
you see that man continued to corrupt himself.
unaona kwamba mwanadamu aliendelea kujinajisi,
They continued to do that which was evil before God.
waliendelea kutenda yaliyo maovu machoni pa Bwana,
They continued to defile themselves
waliendelea kujinajisi hadi ikafikia wakati
until it got to a point God was tired by man.
Mungu alikuwa amechoshwa na mwanadamu.
God was not ready to put up with man,
Mungu hakuwa tayari tena kuvumiliana na mwanadamu, maana alikuwa tu mwili.
for he was just but flesh. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
In the times of Noah, the commandments were still not there.
Katika nyakati za Nuhu amri hazikuwepo bado, hawangejua dhambi ni nini,
They could not know what sin is. But sin had entered into the world already.
bali dhambi ilikwisha ingia ulimwenguni.
Hallelujah. They could not know this is sin.
Haleluya. Hawangejua hii ni dhambi,
They were helpless to help themselves.
hawakuwa wanajisaidia,
There was no clear path to righteousness.
hapakuwa na njia safi ya haki,
There was no steps to righteousness.
hapakuwa na hatua za haki.
Hallelujah. But one man had sinned.
Haleluya. Lakini mtu mmoja alikuwa ametenda dhambi.
One man in the beginning had disobeyed the direct commandment of God.
Mtu mmoja pale mwanzo alikuwa amekosa kutii amri ambayo Mungu alikuwa amemwamuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And now man was forever doomed.
Na hapo mwanadamu akakwisha.
That is where I entered and I heard the word of God.
Hapo ndipo niliingia na nikasikia neno la Mungu,
And I thanked God so much,
nami nikamshukuru Mungu sana,
because that is where we begin.
maana hapo ndipo tunaanzia.
Hallelujah.
Haleluya.
Verses 14.
Mstari wa 14.
Verses 13 says,
Mstari wa 13 yasema hivi:
but sin is not imputed where there is no law.
maana kabla ya sheria dhambi haikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't close there yet.
Usifunge hapo tena,
Verse chapter 7.
turuke mlango wa 7.
We can start from verses 7.
Tunaweza anzia mstari wa 7.
The word of God says,
Neno la Mungu lasema,
what shall we say then?
tusemeje basi?
Is the law sin?
Torati ni dhambi?
God forbid.
Hasha!
No.
Walakini
I had not known sin but by the law.
Singalitambua dhambi ila kwa sheria,
For I had not known lust except the law had said, Thou shalt not covet.
kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingaliniambia usitamani.
So they did not know sin.
Basi hao watu hawakujua dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Yet God was punishing sin.
Na ilhali Mungu alikuwa anaadhibu dhambi.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
He wiped out everyone.
Alifagia kila mtu.
Only 8 were left behind.
Ni wanane tu walibaki.
They found grace in the sight of God
Walipata neema machoni pa Mungu,
because they were doing that which is right.
maana walitenda yaliyo sawa.
They found grace in the sight of God to obey him.
Walipata neema machoni pa Mungu wamtii.
Hallelujah.
Haleluya.
But the rest of mankind, hallelujah, praise the name of the living God, because they didn't know the road.
Lakini wanadamu wengine wote, haleluya, sifu jina la Mungu aliye hai, kwa sababu hawakujua njia,
They did not know what sin looked like.
hawakujua dhambi inafanana aje.
They died.
Hao watu walikufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
In verses 8, the word continues.
Mstari wa 8 neno la Mungu laendelea kusema,
But sin taking occasion by the commandment wrought in me all manner of concupiscence, for without the law, sin was dead.
lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, kwa maana dhambi bila sheria imekufa.
For I was alive without the law once, but when the commandment came, sin revived and I died.
Maana nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ilihuika nami nikafa.
Let us go back to 5, Romans chapter 5.
Turejee katika Warumi mlango wa 5.
Hallelujah.
Haleluya.
Verses 14.
Mstari wa 14.
Nevertheless, death reigned from Adam to Moses,
Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa,
even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression,
nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu,
who is the figure of him that was to come.
aliye mfano wake yeye atakaye kuja.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something there, brethren,
Hapa kuna kitu wa ndugu,
that there was sin that was introduced by Adam.
ya kwamba kuna dhambi ambayo ilitangulishwa na Adamu,
And there are people who inherited the sin from Adam.
na kuna watu walirithi hiyo dhambi kupitia Adamu.
And the word here says
Na neno hapa lasema,
that even over them that had not sinned after the similitude of Adam's transgression.
inasema nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu.
Hallelujah. Let us continue.
Haleluya. Tuendelee.
But not as the offense, so also is the free gift. For if through the offense of one many be dead, much more the grace of God and the gift by grace which is by one man.
Lakini karama ile haikukuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sasa neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Jesus Christ has abounded unto many. Verses 16, and not as it was by one that sinned, so is the gift. For the judgment was by one to condemnation, but the free gift is of many offenses unto justification.
Mstari wa 16, wala kadri ya yule mtu mmoja aliyefanywa dhambi si kadri ya kile kipawa, kwa maana hukumu ilikuja kwa njia ya mtu mmoja ikaleta adhabu, bali karama ya neema ilikuja kwa ajili ya makosa mengi ikaleta kuhesabiwa haki.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes, sin had entered into the world,
Ndiyo, dhambi ilikuwa imeingia ulimwenguni
and many had received condemnation by one.
na wengi walipokea hukumu kupitia mmoja.
Many have died by one.
Wengi wamekufa kupitia huyo mtu mmoja.
David says in the book of Psalms that I was born in sin.
Daudi anasema katika Zaburi ya kwamba niliulukwa katika dhambi.
Hallelujah. And not as the same sin from the beginning,
Haleluya. Na si hiyo dhambi iliyokuwa pale mwanzo,
but it is what they inherited.
lakini ni kile ambayo walirithi.
Hallelujah.
Haleluya.
What was found in the flesh.
Kile lipatikana katika mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Because sin revived the flesh of a man.
Maana dhambi inafanya hai mwili ya mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Therefore, between Adam and Moses,
Basi kati ya Adamu na Musa,
sin and death reigned.
dhambi na mauti ilitawala.
There was no way of salvation.
Hapakuwa na njia ya wokovu.
There were people who even died in those times.
Kuna watu pia walikufa nyakati hizo,
But we see Jesus Christ going even unto hell.
lakini tunaona Yesu Kristo akielekea kuzimuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
So that the grace may even get to them that died in the times of Noah.
Ili neema ifikie wale watu waliokufa katika nyakati za Nuhu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
The word of God says that the end will not come until this gospel is preached to the whole world.
Neno la Mungu lasema ya kwamba mwisho hautafika hadi hii injili ihubiriwe katika ulimwengu kote,
That everyone must hear this word.
ya kwamba kila mtu lazima asikie hili neno, kila mtu lazima afanye uamuzi, kila mtu lazima achague kuamini.
Everyone must make a decision. Everyone must choose to believe. Hallelujah.
Haleluya.
Choose to follow Christ.
Achague kufuata Kristo.
But when you look at man, when flesh was revived,
Lakini ukitazama mtu, wakati dhambi ilifanywa hai,
man has never been one with the word of God.
mwanadamu hajawahi kuwa moja na neno la Mungu.
Carnal mind can never accept the word of God.
Nia ya mwili haiwezi kubali neno la Mungu.
Carnal mind can never be one with the word of God.
Nia ya kimwili haiwezi kuwa moja na neno la Mungu.
It is written that some were seen
Imeandikwa wengine walikuwa wanatenda dhambi,
walking, them that have died way before. Some were seen walking in Jerusalem.
Wengine walionekana wakitembea.
wengine walionekana wakitembea Yerusalemu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Meaning there were some who are not seen that were supposed to be seen.
Inamaanisha kuna wengine walifaa kuonekana lakini hawakuonekana.
Hallelujah.
Haleluya.
There were some who chose to be left in the prisons.
Kuna wengine walichagua tu kubaki gerezani.
Hallelujah.
Haleluya.
This choice is a choice that must be made.
Hii chaguo lazima ifanywe.
Believing is deliberate.
Kuamini ni uhuru.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
The word will be preached to the least and to the old.
Neno itahubiriwa kwa yule mchanga na yule mzee.
Hallelujah.
Haleluya.
But it is unto you to believe the word.
Lakini ni kwako wewe uamini neno.
It is unto you to let it not slip.
Ni wewe usiruhusu iteleze.
It is unto you to keep that word.
Ni wewe ulitunze hilo neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
I was marveling at the love of Jesus Christ.
Nilikuwa nashangazwa na upendo wa Kristo,
How that he knew there were souls that died before, way before.
jinsi alijua kwamba kuna nafsi walikufa hapo zamani ambao hawakujua amri za Mungu,
That did know the commandments of God. That did get to choose to keep the commandments of God.
ambao hawakuchagua kutunza amri ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
People that died without hope.
Watu ambao walikufa bila tumaini.
And in such a state were we before, brethren.
Na katika hali hiyo tulikuwepo wandugu.
We were in hell, in the prisons of the devil.
Tulikuwa kuzimu katika gereza ya shetani.
Hallelujah.
Haleluya.
Awaiting to die.
Tukisubiri kufa.
But by the love of Jesus Christ,
Lakini kupitia upendo wa Kristo Yesu, haleluya, tuliokolewa kutoka kuzimu.
hallelujah, we were saved from hell. Hallelujah. We were literally saved from hell, brethren.
Haleluya. Tuliokolewa kutoka kuzimu wa ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Christ wore the sinful nature of a man.
Kristo alivaa asili ya dhambi ya mwanadamu.
He wore this flesh, whereby we hear that no righteousness dwelleth therein.
Alivaa huu mwili. Mahali ambapo tunasikia hakuna haki inadumu katika hiyo mwili.
There is nothing good that dwells in this flesh.
Hakuna kitu njema inadumu katika mwili.
All that dwells is sin.
Yote ambayo inadumu ni dhambi.
Because when I want to do good,
Maana ninapotaka kutenda mema, siwezi tenda mema.
I cannot do good. Hallelujah.
Haleluya.
Christ wore this flesh
Na Kristo alivaa huu mwili ili tupate kuwekwa huru.
so that we may be free. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
I was asking myself, why not in the times of Abraham?
Nilikuwa nikijiuliza ni kwa nini asiendee wale waliokufa katika nyakati za Ibrahimu?
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Let us read the book of Romans chapter 8, 9.
Tusome Warumi mlango wa 9.
Hallelujah.
Haleluya.
Trust we are following.
Tufuatilie. Naamini tunafuatilia.
I see the truth in Christ.
Nasema kweli katika Kristo, mlango mstari wa kwanza.
Also bear, I see the truth in Christ. I lie not, my conscience also bearing me witness in the Holy Ghost.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu,
For I could wish that myself were accursed from Christ for my brethren, my kinsmen according to the flesh,
ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili,
who are Israelites, to whom pertaineth the adoption, the glory, and the covenants, and the giving of the law, and the service of God, and the promises.
ambao ni Israeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati na ibada ya Mungu na ahadi zake,
Whose are the fathers, and of whom as concerning the flesh Christ came, who is over all, God blessed forever. Amen.
ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Not as though the word of God has taken none effect, for they are not all Israel which are of Israel.
Si kana kwamba neno la Mungu limetanguka, maana hawawi wote Waisraeli walio wa uzao wa Israeli,
Neither because they are the seed of Abraham are they all children, but in Isaac shall thy seed be called.
wala hawawi wote wana kwa kuwa wazao wa Ibrahimu, bali katika Isaka wazao wako wataitwa.
For this is the word of promise, at this time will I come, and Sarah shall have a son.
Verse 9.
Verse 9.
Verse 9. Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja, na Sara atakuwa na mwana.
Hallelujah.
Haleluya.
In verses 4, in chapter 4, sorry, we are not going to open there.
Mstari wa 4, samahani, mlango wa 4, hatutafungua pale.
The word of God says that Abraham in faith found something.
Neno la Mungu lasema ya kwamba Ibrahimu katika mwili alipata kitu.
Abraham in flesh found something. He found something that no one else had it.
Alipata kitu ambayo hakuna mtu alikuwa nayo.
He found righteousness by faith.
Alipata haki kupitia imani.
Hallelujah.
Haleluya.
In that he believed God,
Kiasi kwamba alimwamini Mungu, alikuwa mwenye haki.
he was made to be righteous. He obeyed God even when he knew not where. He obeyed God blindly.
Alimtii Mungu kwa upofu tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Knowing that he was very old,
Akijua kwamba alikuwa amepitwa na umri, mke wake alikuwa amepitwa na umri.
his wife was very old. The word of God speaks on this wise that her womb was dead,
Neno la Mungu lanena kwa hii hekima ya kwamba tumbo lake ilikuwa imekufa, ya kwamba hawakuwa na tumaini.
that they had no hope. Hallelujah. Of ever getting a son.
Haleluya. Ya kupata mtoto,
But the word of God came unto him.
lakini neno la Mungu ilimjia.
Hallelujah. That at this time, in this particular year,
Haleluya. Ya kwamba kwa wakati huu, mwaka huu utapata mtoto.
you shall have a son. Hallelujah. And this was a word from the mouth of God.
Haleluya. Na hii ilikuwa neno kutoka kinywa cha Mungu.
And Abraham chose to believe the word of God.
Na Ibrahimu alichagua kuamini neno la Mungu.
He had no doubt in the word of God.
Hakukuwa na shaka kwa neno la Mungu.
Therefore, God could never lie at his word.
Basi Mungu hangedanganya kwa neno lake.
Hallelujah. And at that particular year, a son came as per the word of God.
Haleluya. Kwa huo mwaka mwana alikuja jinsi neno la Mungu lilisema.
Hallelujah. And that son is called a son of promise or a child of promise.
Haleluya. Na huyo mwana, huyo mtoto anaitwa mwana wa ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
When you go back, in the book of Jasher chapter 9,
Unaporejea katika kitabu cha Yashari mlango wa 9,
you will find that Noah used to sit with Abraham.
utapata Nuhu alikuwa na keti na Ibrahimu.
Hallelujah. There was this time they stayed for 39 years.
Haleluya. Kuna huu wakati waliishi pamoja kwa miaka 39 akiwa analishwa miguuni pa Nuhu.
He used to feed at the feet of Noah. He used to be taught the ways of God.
Alikuwa akifundishwa njia za Mungu.
He believed in God.
Alimwamini Mungu.
He obeyed God at every word
Alimtii Mungu kwa kila neno.
because he was born from Noah,
Maana alizaliwa kutoka kwa Nuhu,
a man who had found grace in the sight of God.
mtu aliyepata neema machoni pa Mungu.
Hallelujah. And by his faith, he found something.
Haleluya. Na kupitia imani yake alipata kitu.
He found righteousness.
Alipata haki.
He was given promises.
Alipewa ahadi.
Hallelujah.
Haleluya.
That you shall have many sons
Ya kwamba utakuwa na wana wengi
as the stars of the sky.
kama nyota wa angani.
And he believed the word of God.
Na aliamini neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And these children were to come.
Na hao watoto walikuwa waje.
There were so many promises that Abraham was given.
Kulikuwa na ahadi mingi Ibrahimu alipewa.
And in fact, he was revealed what was to happen to those children.
Na hata hivyo akafunuliwa kile kitatendekea hao watoto,
That they were to go to bondage for in 430 years.
ya kwamba watakuwa utumwani kwa miaka 400, miaka 400.
430. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of 400.
Ya miaka 400.
Thank you. Thank you. Hallelujah. Praise the name of the living God.
Haleluya. Sifu jina la Mungu aliye hai.
And after, God will save them.
Na baada hayo Mungu angewaokoa.
So the seed of Abraham, the seed which is by promise,
Basi uzao wa Ibrahimu, uzao ambaye inapatikana kwa ahadi,
God had a plan for them.
Mungu alikuwa na mpango kuelekea.
Had a plan of salvation.
Alikuwa na mpango wa wokovu.
Hallelujah. He knew that he would save them according to the word which he had given Abraham.
Haleluya. Alijua atawaokoa kulingana na neno aliyompa Ibrahimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Therefore they will not die, but they will multiply and wait upon God.
Basi hawangekufa, bali wangeongezeka na wamngojee Bwana, na wangojee ahadi ya Bwana.
And wait for the promise of God. And when that time came nigh,
Na wakati huo, wakati ulipokaribia, haleluya,
hallelujah, the tribulations became hotter.
dhiki ikazidi.
Hallelujah.
Haleluya.
The canes became more.
Mijeledi ikawa mengi, kazi ikaongezeka.
Work increased. Hallelujah.
Haleluya.
Food decreased.
Chakula kikapungua.
And they remember that there was a word that was spoken to Abraham.
Na wakakumbuka kuna neno Ibrahimu aliambiwa.
Hallelujah. That God will save them.
Haleluya. Ya kwamba Mungu atawaokoa.
Hallelujah. And finally Moses was sent to save them.
Haleluya. Na hatimaye Musa akatumwa awaokoe.
And Moses will tell Pharaoh,
Na Musa angemwambia Farao, Bwana Mungu asema hivi, wacha watu wangu wawe huru ili wanitumikie.
thus says the Lord, let my people go, that they may serve me. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
They were to be let go so that they may serve God.
Walikuwa wawekwe huru ili wamtumikie Mungu.
They were in hell to be only to be freed by God,
Walikuwa kuzimu ili Mungu awaokoe, ili wamtumikie Mungu.
so that they may serve God. Hallelujah. They were in bondage for a reason,
Haleluya. Walikuwa utumwani kwa sababu
so that the outstretched arm of God may be seen,
ili mkono wa Mungu ulionyooshwa uonekane,
so that the strength of our God may be seen,
ili nguvu ya Bwana wetu ionekane,
the salvation of our God may be seen,
wokovu wa Bwana wetu ionekane,
the faithfulness of God in his word may be seen.
uaminifu wa neno wa Mungu kwa neno lake ionekane.
Hallelujah. That God is a God who keeps his word.
Haleluya. Ya kwamba Mungu ni Mungu anayetunza neno lake, haijalishi muda.
Regardless of time. It is man who gets impatient.
Ni mwanadamu anakosa subira.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And therefore those children of Israel,
Na basi hao wana wa Israeli, haleluya,
hallelujah, they were not left in bondage.
hawakuachwa katika utumwa.
Law came instead.
Sheria ikaja.
Hallelujah.
Haleluya.
Law that could show them that this is sin,
Sheria ambayo ingewaambia hii ni dhambi,
that before you is life and death.
ya kwamba mbele yenu kuna maisha na mauti, chagueni.
You choose. Hallelujah.
Haleluya.
Choose to keep so that you may live.
Chagueni mtunze ili mpate kuishi.
To keep the commandments of God so that you may live.
Mtunze amri za Mungu ili mpate kuishi.
And choose to break the commandments of God, you die.
Na mkichagua kuvunja sheria ya Mungu mnakufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Therefore, In the times of Noah, there was no such grace or such a way, hallelujah, that could save them.
Basi Nyakati za Nuhu hapakuwa na neema kama hiyo. Kwa hiyo njia, haleluya, ambayo ingewaokoa.
When the wrath of God came,
Wakati ghadhabu ya Mungu ilikuja,
no one was there to save them. No one was there to save them.
hapakuwa na mtu wa kuwaokoa, na Mungu hakufurahi.
And God was not happy. Hallelujah.
Haleluya.
But we serve a God who has said in the book of Jeremiah
Lakini tunamtumikia Mungu ambaye amesema katika Yeremia
that I know the plans that I have for you.
ya kwamba najua mipango ninayo kukuelekea, na mipango ya kukupa amani, mipango ya kukurejesha kwangu, mipango ya kukuokoa, mipango ya kukukomboa.
The plans to give you peace. The plans to reconcile you to me. The plans to save you. The plans to redeem you. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
The plans to bring you back to me.
Mipango ya kukurejesha kwangu, mipango ya kukupa Sabato ili upumzike pamoja nami.
The plans to give you Sabbath so that you can rest with me. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
That is the kind of God that we serve, brethren.
Huyo ndo aina ya Mungu tunamtumikia wandugu.
That those souls that were in prison,
Na hao nafsi waliokuwa gerezani, haleluya,
hallelujah, they were not left to suffer in prison.
hawakuachwa wateseke gerezani.
The grace of God, hallelujah, knew no bounds.
Neema ya Mungu, haleluya, haikujua mipaka, ilienda moja kwa moja hadi kuzimu na ikaokoa huyu mtu.
It went straight to hell. And it saved this man. Hallelujah. That is the grace for you, brethren.
Haleluya. Hiyo ndo neema kuelekea wa ndugu.
It saved you when you are in a place that was, when you are in hell.
Ilikuokoa wakati ulipokuwa katika kuzimu, wakati haukuwa na tumaini, wakati haukumjua Mungu, wakati haukujua amri za Mungu.
When you did not have hope. When you did not know God. When you did not know the commandments of God. Hallelujah. You are just lost, wandering in hell.
Haleluya. Ulikuwa umepotea, unazunguka kuzimu,
Confused as ever.
ukichanganyikiwa jinsi hujawahi changanyikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Until Jesus Christ reached you.
Hadi Yesu Kristo akakujia.
Hallelujah.
Haleluya.
Even by his minister.
Hata kupitia mhuduma wake.
Hallelujah. We are they that have experienced this grace of God.
Haleluya. Sisi ni wale ambao tumepata hii neema ya Mungu.
David not once.
Daudi si mara moja tu.
Hallelujah.
Haleluya.
He cries to God.
Anamlilia Bwana, anamwambia Mungu, usiache nafsi yangu kuzimu, usiniruhusu niende kuzimu,
He tells God, do not leave my soul in hell. Do not let me go in hell. Even though I walk through the valley of the shadow of evil,
hata kama nitatembea katika bonde la mauti.
there is a place called the valley.
Kuna mahali inaitwa bonde.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
The word of God continues to describe it as a pit,
Neno la Mungu linaendelea kueleza kama shimo ama kaburi ama kuzimu.
or as a grave, or as hell. Hallelujah.
Haleluya.
There are places that like that in our lives, brethren.
Kuna mahali kama hapo ndani ya maisha yetu wa ndugu,
But God cannot leave you in prison,
lakini Mungu hawezi kuacha gerezani,
because Abraham is your father.
maana Ibrahimu ni babako.
Hallelujah. A word has gone out from the mouth of God,
Haleluya. Neno limetoka katika kinywa cha Mungu
and it cannot go back void.
na haiwezi rudi bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
There is no hole that God cannot get you out of.
Hakuna shimo ambayo Mungu hawezi kutoa.
Hallelujah.
Haleluya.
He will get you out of every hole,
Atakutoa katika kila shimo, maana yeye ni Mungu wako.
because He is your God. We need to get to a place, brethren,
Unahitaji kufikia mahali wa ndugu,
where the word of God is enough for us.
wakati neno la Mungu yatosha kwetu, hatuhitaji lingine.
We need nothing else. Hallelujah.
Haleluya.
Where the word of God is all that we need.
Wakati neno la Mungu ni yote tunayohitaji.
Hallelujah. When God says this, I believe, and it becomes life in my life.
Haleluya. Wakati Mungu anasema hii, mimi naamini na inafanyika uzima maishani mwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
In the book of Hebrews chapter 13,
Kitabu cha Waebrania 13
he says that you be contented with what you have.
inasema utosheleke na kile unacho, maana
For he has said, he has said, brethren.
amesema wandugu.
Hallelujah.
Haleluya.
What he has said should be enough with you.
Kile amesema Inafaa ikutoshe.
Hallelujah. It should be enough with you.
Haleluya. Inafaa ikutoshe.
As a love of a father towards a child is enough.
Jinsi upendo wa baba kuelekea mwana inatosha.
Hallelujah. That is how the word of God should be enough in our life.
Haleluya. Hivyo ndivyo neno la Mungu inafaa itoshe maishani mwetu.
Regardless in the kind of valley you're going through.
Haijalishi ni aina gani ya bonde unapitia.
Regardless in the challenges that you're going through.
Haijalishi ni changamoto gani unapitia.
When he speaks, it is his word.
Wakati ananena, hilo ni neno lake na si neno ya mwanadamu.
It is not the word of a man. He has said that I will not forsake you.
Amesema sitakuacha.
He has said I will not leave thee.
Amesema sitakusahau.
You should not add anything onto it.
Haufai kuongeza lolote juu yake.
Add no doubt onto that word.
Usiongeze shaka kwa hilo neno.
Hallelujah.
Haleluya.
That should be enough for you.
Hiyo inafaa ikutoshe ya kwamba amesema hataniacha.
That he has said he will not leave me. Hallelujah.
Haleluya.
Even in lack, he has not left me.
Hata kwa kukosa hajaniacha.
Even in sickness, he has not left me.
Hata kwa magonjwa hajaniacha.
I still hope in the Lord.
Bado namtumainia Bwana.
I still wait upon the Lord that I will not be in prison forever.
Bado namngojea Bwana ya kwamba sitakuwa gerezani milele.
Hallelujah. And I'm a son of Abraham.
Haleluya. Na mimi ni mwana wa Ibrahimu.
Hallelujah. I'm a son of the prophets.
Haleluya. Mimi ni mwana wa manabii.
Hallelujah. I stand by the word of truth.
Haleluya. Nasimama kwa neno la kweli na naamini neno la kweli.
And I believe the word of truth. Therefore, the word of God is enough for me.
Basi neno la Mungu yanitosha.
Hallelujah.
Haleluya.
Them that are running, let them run.
Wale ambao wanakimbia wacha wakimbie.
Hallelujah. Them that are losing hope, let them lose.
Haleluya. Wale wanaopoteza tumaini wawache.
You wait upon the Lord.
Wewe ngojea Bwana.
You trust upon the Lord.
Wewe msubirie Bwana.
Because he has said, and the word will not go back to him void.
Maana amesema na neno halitamrejea bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
You need to get into such a place, brethren,
Unahitaji kufikia katika kiwango hicho wa ndugu,
whereby no anxiety,
mahali ambapo hakuna shauku lolote, hakuna msongamano yoyote, hakuna masumbukano yoyote, hakuna hofu lolote, maana amesema.
no worry, no stress, no fear, because he has said. Hallelujah.
Haleluya.
The book of Psalms chapter 30.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 30.
If you are there, let's say amen.
Kama umefika hapo tuseme amina.
Are we following?
Je, tunafuata?
The book of Psalms chapter 30.
Zaburi mlango wake ni 30.
The word of God starts and says,
Neno la Mungu laanza kusema,
I will extol thee, O Lord,
E Bwana, nitakutukuza,
for thou hast lifted me up and hast not made my foes to rejoice over me.
kwa maana umeniinua, wala hawakufurahia adui zangu juu yangu.
O Lord my God, I cried unto thee, and thou hast healed me.
E Bwana Mungu wangu, nalikulilia ukaniponya.
Not once has David says, I cried unto thee.
Si mara moja Daudi amesema nalikulilia.
He has said it countless times when you read the book of Psalms.
Unaposoma kitabu cha Zaburi ameisema mara isiyohesabika.
And every time he says, I cried unto thee,
Na kila wakati anaposema nalikulilia, anasema ukaniponya, na wewe ukanisikia na ukanikomboa.
he says, and thou healed me, and thou heard me, and you delivered me. Hallelujah. You did not leave this poor man to die, but you saved him.
Haleluya. Haukuacha huyu mtu maskini afe, bali ulimuokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Every time he cried unto the Lord.
Kila wakati alipomlilia Bwana.
The word of God continues and says, verses 3,
Neno la Mungu laendelea kusema mstari wa 3.
O Lord, thou hast brought up my soul from the grave.
Umeinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu.
Thou hast kept me alive that I should not go down to the pit.
Umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao kuzimuni.
He says that thou hast brought my soul from the grave.
Inasema umetoa nafsi yangu katika kaburi.
Hallelujah. There is no grave too deep
Haleluya. Hakuna kaburi iliyo chini sana kwa upendo wa Mungu.
for the love of God. Hallelujah.
Haleluya.
He says that thou hast brought up my soul from the grave.
Anasema umetoa nafsi yangu kutoka
And thou hast kept me alive,
na umeniweka hai
that I should not go down to the pit.
ili nisishuke chini katika shimo.
Hallelujah.
Haleluya.
We are kept by God.
Tunatunzwa na Mungu.
The life that we live is God.
Uzima tunayoishi ni Mungu.
Hallelujah. The strength that you have today, the good health that you have today, the spiritual growth that you can see today.
Haleluya. Nguvu ulio nayo leo, afya njema unayo leo, ukomavu wa roho ambayo unaona leo.
Hallelujah. The experience you have today,
Haleluya. Ile tajriba unayo leo,
the exercise you have today, it is because God has kept you.
mazoezi unayo leo, ni kwa sababu Mungu amekutunza.
Hallelujah.
Haleluya.
The keeping of God is not just the keeping.
Kutunza kwa Mungu si kutunza tu, hiyo ni kulea, ni kujali.
It is the nurturing. It is tending. Hallelujah. It is the pruning.
Haleluya. Ni kupogoa.
Hallelujah.
Haleluya.
God has kept you, brethren.
Mungu amewatunza wandugu.
Hallelujah. And He will not leave you
Haleluya. Na hata kuacha
if you are here and in the grave.
ikiwa uko hapa na hata kaburini.
Hallelujah. Or if your soul is heading there, there is hope for you.
Haleluya. Ama kama nafsi yako inaelekea huko, kuna tumaini kwako, kuna upendo usiojua mipaka.
There is love that knows no bound. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And he says, sing unto the Lord, O you saints of his. Give thanks at the remembrance of his holiness.
Inasema mstari wa 4, mwimbieni Bwana zaburi enyi watauwa wake, na kufanya shukrani kwa kumbukumbu la utakatifu wake.
For his anger endureth but a moment.
Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo,
In his favor is life.
katika radhi yake mna uhai,
In his grace is life.
katika neema yake mna uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
Weeping may endure for a night, but joy comes in the morning.
Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
You may, brethren, you know there. Let us be honest.
Wacha tuwe wa kweli ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are some of us who are still in shackles.
Kuna baadhi yetu bado wako katika vifungo.
This word has been preached to you many times,
Hii neno umehubiriwa mara mengi na hakuna kukua.
and there is no growth. You remain to be blind in the house of God.
Unasalia kuwa kipofu machoni pa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the house of God.
Unasalia kuwa kipofu nyumbani mwa Mungu.
Hallelujah. In a time when you need to have grown,
Haleluya. Kwa wakati ambao ungehitaji kukomaa, bado wewe ni mtoto.
you are still a child. Hallelujah. There are some who their growth is very slow.
Haleluya. Kuna wengine ukomavu wao unaenda polepole.
Not because the word of God is at par with them. Not because the word of God is at par with them.
Si eti kwamba neno la Mungu linatoshana nao katika hali ya kukua.
Asante. Si ati kwamba neno la Mungu inatoshana nao katika hali ya kukua,
But we have seasons coming in, God speaking words,
lakini tuna majira inaingia, Mungu amenena neno, Mungu akienenda katika kanisa, akinenea watu wake, lakini wengine wenu mmebaki tu.
God moving in his church, speaking to his people. But some are still staying. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
It is time we grow.
Ni wakati tukue,
It is time we understand who we are in the house of God.
ni wakati tuelewe sisi ni kina nani nyumbani mwa Mungu.
I once asked Brother Caleb,
Mara moja nikauliza ndugu Kale, nitakuwaje mwenye nguvu?
how do I become strong? Hallelujah.
Haleluya.
And this is the answer.
Na hii ndio ilikuwa jibu.
Know who you are.
Jua wewe ni nani.
Hallelujah. If you know who you are, we open the book of John chapter 10.
Haleluya. Ukijua wewe ni nani, tukifungua kitabu cha Yohana mlango wa 10, tulifungua kitabu cha Yohana 10
We opened a place that says that you are gods.
mahali ambapo inasema nyinyi ni miungu.
And when we went in the book of Psalms 139, I believe,
Na tuliposoma Zaburi 139,
that word says that you are gods because you are the children of God.
neno la Mungu lasema nyinyi ni miungu maana nyinyi ni watoto wa Mungu.
We went to Isaiah 43.
Tukaenda Isaya 43
And then we saw that we are honorables.
na kisha tukaona sisi ni waheshimiwa.
Hallelujah. We went to Peter and we were called royal priesthood.
Haleluya. Tukaenda kwa Petro, tukaitwa ukuhani wa kifalme.
Priesthood. Hallelujah.
Haleluya.
We went to Revelations where we are being called kings.
Tukaenda katika Ufunuo, mali tunaitwa wafalme.
Hallelujah.
Haleluya.
And I was told, you need to have this precious thing.
Na nikaambiwa unahitaji kuwa na hii kitu cha dhamana.
Hallelujah. What is this precious thing?
Haleluya. Hii kitu ya dhamana ni gani?
Faith.
Ni imani.
Hallelujah.
Haleluya.
Faith that was once delivered.
Imani iliyokabidhiwa mara moja, imani kwa neno la Mungu,
Faith in the Word of God. One with the foundational ministers.
moja na wahuduma wa msingi, ukiwa tayari kuamini neno la Mungu.
Ready to believe the Word of God. Hallelujah.
Haleluya.
Faith not by words, but by works.
Imani na si kwa maneno, bali kwa matendo.
Hallelujah. If the apostles could see that it was precious,
Haleluya. Ikiwa mitume wangeona hii ni ya dhamana,
how precious do you look at faith as?
je, wewe unaona imani kuwa ya dhamana kiasi gani?
Hallelujah.
Haleluya.
And if you look at it as very precious,
Na ukiitazama kama ya dhamana sana, je, imefichika ndani yako?
is it hidden deep in you? Hallelujah.
Haleluya.
Or you have it on your lips, or you are accompanying others to church.
Ama uko nayo katika kinywa chako? Ama unazindikiza wengine kanisani?
Hallelujah.
Haleluya.
We need to have the true faith.
Tunahitaji kuwa na imani ya kweli.
We need to know that we are the sons of God.
Tunahitaji kujua sisi ni wana wa Mungu.
And if we are the children of God, then we are gods.
Na ikiwa sisi ni wana wa Mungu, basi sisi ni Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Then we are gods.
Basi sisi ni Mungu.
Behave as a god.
Jimudu kama Mungu.
I don't know how you need to behave.
Sijui unafaa kuwe na tabia
I leave that unto you.
kiasi gani. Hiyo nakuachia.
But all I know is that we need to partake the nature of God.
Lakini yote najua inafaa tuwe tunashiriki asili ya Mungu.
When God speaks, this is me.
Wakati Mungu ananena unasema huyu ni mimi.
No, when God speaks and says, this is me,
Wakati Mungu ananena na anasema huyu ni mimi,
you'll be ready to become him
kuwa tayari kufanyika yeye jinsi alivyo, ufanyike yeye.
as he is, to become him. Hallelujah. So that you may grow in the nature of God.
Hallelujah. Ili upate kukua katika asili ya Mungu.
Hallelujah. The word of God says that his anger endureth but a moment.
Hallelujah. Neno la Mungu lasema ghadhabu yake si ni za kitambo kidogo.
Hallelujah. You do not serve a God who holds his anger forever.
Hallelujah. Si Mungu ambaye anashikilia ghadhabu yake milele,
But there is a way to approach this God.
bali kuna jinsi ya kufikia huyu Mungu.
There is a wisdom to approach this God.
Kuna hekima ya kufikia huyu Mungu.
We find it in David.
Tunaipata kupitia Daudi.
He cried unto God.
Alimlilia Mungu, akafungua moyo wake kumwelekea.
He opened his heart to him. And in my prosperity I said, I shall never be moved.
Nami nilipofanikiwa nalisema sitaondoshwa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
This should be your word,
Hii inafaa iwe neno lako ya kwamba sitaondoshwa milele.
that I shall never be moved. Lord, thy favor, thou hast made my mountain to stand strong. Thou didst hide my face, and I was troubled.
Bwana, kwa radhi yako wewe umeimarisha mlima wangu, uliuficha uso wako, nami nikafadhaika.
I cried to thee, O Lord, and unto the Lord I made supplication.
E Bwana, nalikulilia wewe, naam, kwa Bwana nalimuomba dua.
What profit is there in my blood when I go down to the pit?
Mna faida gani katika damu yangu nishukapo shimoni?
What profit is there if I go to the pit, O Lord?
Ni faida gani ninayo nitakaposhuka shimoni, Bwana?
Shall the dust praise thee?
Je, mavumbi yatakusifu?
Shall it declare the truth?
Yataitangaza kweli yako?
When you are dead, you cannot serve God.
Unapokuwa umekufa huwezi mtumikia Mungu.
He was reminding God that if I'm dead, I cannot serve you.
Alikuwa anakumbusha Mungu kwamba ikiwa nitakufa sitakutumikia, na bado natamani kukutumikia.
And I still desire to serve you. Hallelujah.
Hallelujah.
Hear, O Lord, and have mercy upon me. Lord, be thou my helper.
E Bwana, usikie, unirehemu Bwana, uwe msaidizi wangu.
Thou hast turned for me my mourning into dancing. Thou hast put off my sackcloth and girded me with gladness, to the end that my glory may sing praise to thee and not be silent. O Lord my God, I will give thanks unto thee forever.
Uligeuza matanga yangu. Inasema matanga.
Mourning, huzuni,
Uligeuza huzuni wangu kuwa machezo.
maombolezo.
Uligeuza maombolezo yangu kuwa michezo. Ulinivua gunia ukanivika furaha, ili utukufu wangu ukusifu, wala usinyamaze. E Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele.
Hallelujah.
Hallelujah.
The night will not last for so long.
Usiku hautakuwa kwa muda mrefu.
As sure as the morning. As sure as the morning will come.
Uwe na uhakika asubuhi utafika.
Hallelujah.
Haleluya.
Jinsi asubuhi ni hakika.
Jinsi asubuhi ni hakika.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
So God will come to your salvation.
Basi Mungu atakuja kwa wokovu wako.
When you wake up every day and see the morning,
Unapoamka kila asubuhi na unaona asubuhi, ama unapolala,
or rather when you sleep, you sleep with the hope that you'll see the morning.
unalala ukiwa na tumaini utaona kesho asubuhi, na umefanya hivyo kwa muda mrefu sana,
And you've done so many times. And you always wake up in the morning.
na huwa unaamka kila asubuhi.
So it is so with our God.
Basi ni hivyo na Mungu wetu.
Sometimes the night may be there, but as sure as the morning,
Wakati mwingine usiku inaweza kuwa, lakini jinsi asubuhi ni hakika.
hallelujah, God will have mercy upon you.
Haleluya. Mungu atakurehemu,
And God will save you.
naye Mungu atakuokoa.
He will turn your mourning into dancing.
Atageuza maombolezo yako yawe ya michezo.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the God that we serve.
Huyu ndiye Mungu tunayemtumikia.
You need to believe him with all your heart.
Unahitaji kumwamini na moyo wako wote.
This word needs to be yours.
Hii neno inapaswa iwe yako.
Let us hear testimonies from this word.
Wacha tusikie ushuhuda kutoka kwa hili neno.
Let it become your life, brethren.
Wacha ifanyike uzima wako wa ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Let it not be just a word that was read,
Wacha isiwe tu neno ambalo ilisomwa,
but let it be a word that you took
bali wacha iwe neno ambalo ulichukua
and you demonstrated the faith in that word.
na ukadhihirisha imani kwa hilo neno.
For sure, God will not leave you, brethren.
Maana hakika Mungu hatawahi waacha wa ndugu.
God will help you.
Mungu atakusaidia.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
God will come for your aid.
Mungu atakuja kwa msaada wako.
I'm not speaking from knowledge.
Na sinenei kutoka kwa maarifa, na nena kutokana na yale nimepitia,
I'm speaking from experience. Having known good and evil.
nikijua mema na mabaya,
Having discerned good and evil.
nikiwa nimetambua mema na mabaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai, ya kwamba jinsi asubuhi ni hakika.
That as sure as the morning, hallelujah, God will come for your help.
Haleluya. Mungu atakuja kwa msaada wako.
Many times I've cried to this God.
Mara mengi nimemlilia huyu Mungu, na mara mengi nimemlilia, amekuja kwa msaada wangu.
And the many times that I've cried to him, he has come for my aid. Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes he answers instantly.
Mara mengine anajibu hapo hapo, mara mengine anachukua miaka.
Sometimes it takes years. But I've asked God for wisdom to know
Lakini nimeomba Mungu anipe hekima nijue
when he does something I prayed for,
anapotenda kitu niliyoombea.
let me know so that I may praise him.
Wacha nijue ili nimsifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
In the book of Psalms, we go verses 6, chapter 6.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 6.
We read one word there.
Tusome neno moja hapo.
How David could cry unto the Lord,
Jinsi Daudi angemlilia Bwana
even when he was in hell.
hata alipokuwa katika kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
In 139 he says, even if I lay my bed in hell,
Katika mlango wa 139 anasema, hata nikiweka kitanda changu katika kuzimu, utakuja hapo na unisaidie, utanitoa katika kuzimu.
you will come there and help me. You will remove me from hell. There is nowhere God cannot go to save you,
Hakuna mahali Mungu hawezi enda akuokoe, maana wewe ni hiyo uzao.
because you are that seed. Hallelujah. You are the seed of Abraham.
Haleluya. Wewe ni uzao wa Ibrahimu.
You are a child of promise.
Wewe ni mwana wa ahadi.
You are not here by mistake.
Hatuko hapa kwa makosa.
You are predestined.
Wewe uliteuliwa.
Hallelujah. And you are not called for a straight line.
Haleluya. Na haukuitwa kwa mstari laini.
Sometimes you will be taught obedience
Wakati mwingine utafundishwa kutii kupitia kuteseka kwingi.
through much suffering. Hallelujah.
Haleluya.
Verses 5 of chapter 6.
Mlango wa 6 mstari wa 5.
Verses 4.
Mstari wa 4.
Let us start from verses 1.
Tuanzie mstari wa kwanza.
O Lord, rebuke me not in thine anger, neither chasten me in thy hot displeasure.
Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako.
Have mercy upon me, O Lord, for I am weak. O Lord, heal me, for my bones are vexed.
Bwana, unifadhili, maana mimi ni mdhaifu.
My soul,
Bwana, uniponye, mifupa yangu imefadhaika.
his bones are vexed.
Mifupa yake imefadhaika.
Hallelujah. Where the word of God is,
Haleluya. Mahali neno la Mungu ipo,
or the word of God, where the word of God is supposed to be.
ama mahali neno la Mungu inafaa iwe.
My soul is also so vexed, but thou, O Lord, how long?
Na nafsi yangu pia imefadhaika sana, na wewe Bwana hata lini?
Return, O Lord, deliver my soul. Oh, save me for thy mercy's sake.
E Bwana, rudi uniopoe nafsi yangu, uniokoe kwa ajili ya fadhili zako.
Return, O Lord.
Rudi ewe Bwana,
Return and deliver my soul.
rudi na ukomboe nafsi yangu.
For in death there is no remembrance of thee, in the grave who shall give thee thanks?
Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
David knew how to beg God.
Daudi alijua jinsi ya kumsihi Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
How can I give thee thanks, God, when I'm dead?
Nitakushukuru aje nitakapokuwa nimekufa?
How I'm of no profit.
Nitakuwa sina faida.
Hallelujah.
Haleluya.
How can I praise you when I'm dead?
Nitakusifu aje nitakapokuwa nimekufa?
And we know the dead cannot praise God.
Na unajua wafu hawawezi msifu Mungu.
I need to be alive to praise you.
Nahitaji kuwa hai ili nimsifu.
Have mercy upon me.
Unirehemu.
In the book of Psalms chapter 83.
Kitabu cha Zaburi 83, samahani.
86, sorry.
86.
I pray for your patience, brethren.
Naomba kwa subira yenu wandugu,
Please bear with me.
vumiliana nami.
Verses 12.
Mstari wa 12.
I will praise thee, O Lord my God, with all my heart, and I will glorify thy name forevermore.
Nitakusifu wewe Bwana Mungu wangu kwa moyo wangu wote, nitalitukuza jina lako milele.
For great is thy mercy toward me.
Maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana.
Thou hast delivered my soul from the lowest hell.
Umeniokoa nafsi yangu kutoka kwa vilindi ya kuzimu,
Lowest hell.
katika kilindi cha kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Jonah chapter 2.
Kitabu cha Yona mlango wa 2.
There is no place too far for your salvation, brethren,
Hakuna mahali mbali sana kwa wokovu wako wa ndugu inapofikia Mungu.
when it comes to God. Hallelujah.
Haleluya.
Are we following?
Je, tunafuatilia?
We are almost there.
Tumefika hapo.
Jonah chapter 2.
Yona mlango wa 2.
Jonah was in hell when he was making this prayer.
Yona alikuwa kuzimu wakati alikuwa naomba hii dua.
Hallelujah.
Haleluya.
Then Jonah prayed unto the Lord his God out of his fish belly, out of the fish's belly,
Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
and said, I cried by reason of mine affliction unto the Lord, and he heard me. Out of the belly of hell cried I, and thou heardest my voice.
Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukayasikia sauti yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
He cried from hell.
Alilia kutoka kuzimu.
He was disobedient at first.
Mara ya kwanza hakukuwa mtiifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Normally it is because you are disobedient. Because you are disobedient.
Kwa sababu unakosa kutii.
We have been told in the book of Hebrews chapter 5
Tumeambiwa katika Waebrania mlango wa 5
that Christ suffered
Ya kwamba Kristo aliteseka
Rather, he was being taught obedience through suffering.
ama alifundishwa kutii kupitia kuteseka.
Hallelujah.
Haleluya.
Servants of God are taught obedience through suffering.
Watumishi wa Mungu wanafundishwa kutii kupitia mateso.
Remember, by the disobedience of one,
Kumbuka, kupitia kutotii kwa mmoja, dhambi iliingia pamoja na mauti,
sin entered and death. And with that came a lot of things.
na kwa hiyo ikaingia mambo mengi sana.
The first thing that came was shame.
Kitu ya kwanza iliingia ni aibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Anxiety, worry, and the likes.
Shauku, masumbukano na mambo kama hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Things that make you not to trust in God.
Vitu ambavyo inakufanya usimtumaini Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Things that make you believe it is by your power.
Vitu ambavyo inafanya uamini ni kwa uwezo wako.
Things that remove you from the word of God.
Vitu inavyokuondoa kwa upendo wa Mungu
They came by disobedience of one.
yalikuja kupitia yule aliyekosa kutii na mateso aliyopitia.
And the sufferings that they suffered. Hallelujah.
Haleluya.
God did not leave them in hell.
Mungu hakuwaacha kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
As we read in the book of 1 Peter chapter 3,
Jinsi tulisoma waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 3 ya kwamba Kristo alienda gerezani mahali walipokuwa na akateka mateka.
that Christ went to prison where they were, and he made captive captive. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
And he freed those that were in captives.
Na akaweka huru wale waliokuwa mateka.
He ministered unto them grace,
Aliwahudumia neema na akawakomboa.
and he delivered them. And when you read in the book of Matthew 27,
Na ukisoma Mathayo 27 kuanzia mstari wa 51 52,
from verses 51 and 52, the word of God says they were seen walking.
neno la Mungu inasema walionekana wakitembea.
There were some who were seen walking.
Kuna wengine walionekana wakitembea.
Hallelujah. Some of them had recently died.
Haleluya. Wengine baadhi yao walikuwa wamekufa hivi karibuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
So by the disobedience of one,
Basi kwa kukosa kwa kutii huyo mmoja, dhambi iliingia.
sin entered. But by obedience of one,
Lakini kwa kutii kwa huyu mmoja, haleluya, dhambi yote, haleluya,
hallelujah, all the sin, hallelujah, all the sin for everyone in the world,
dhambi yote ya kila mtu ulimwenguni, haleluya,
hallelujah, by the obedience of one, forgiveness entered.
kwa kutii kwa mmoja msamaha ukaingia na tukasamehewa na tukaokolewa.
And we were forgiven. And we were saved. Hallelujah. It starts with disobedience first.
Haleluya. Inaanza na kukosa kutii kwanza, alafu nafundishwa kutii.
And then you are taught obedience. And when you are taught obedience, you cannot go back.
Na unapofundishwa kutii hauwezi rudi nyuma.
Hallelujah. You can only go forward.
Haleluya. Utaenda tu mbele.
You are taught to obey God.
Unafundishwa kutii Mungu.
Hallelujah. And now here Jonah was crying.
Haleluya. Na sasa hapa Yona alikuwa akilia,
By reason of my afflictions.
katika mateso yangu,
By reason of my afflictions.
kwa shida zangu, haleluya,
Hallelujah. I cried unto the Lord, and he heard me.
nalimlilia Bwana naye akanisikia.
And out of the belly of hell cried, and thou heardest my voice.
Na katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu.
For thou hadst cast me into the deep, in the midst of the seas, and the floods compassed me about. All thy billows and thy waves passed over me.
Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ikanizunguka pande zote. Mawimbi yako yote na gharika zote zilipita juu yangu.
Let me jump. You can read at your free time.
Unaweza soma wakati wako.
Verse 6, it says, I went down to the bottoms of the mountains.
Mstari wa 6 inasema, nalishuka hata pande za chini za milima.
Verse 7, when my soul fainted within me, I remembered the Lord, and my prayer came in unto thee into thine holy temple.
Mstari wa 7, roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu.
They that observe lying vanities forsake their own mercy.
Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo huijenga na rehema zao wenyewe.
They that observe lying vanities,
Wale ambao wanapenda uongo wa ubatili,
things that are for a moment,
vitu ambavyo ni vya muda kidogo,
things that we certainly know that we did not come with them,
vitu ambavyo tunajua kwamba hizi hatukukuja nazo,
things that that are not here in the church of God,
vitu ambavyo haviko hapa katika kanisa la Mungu, katika nyumba ya Mungu.
in the house of God. They that observe lying vanities,
Wale ambao wanatazamia uongo wa ubatili,
They that chase after the air.
wale ambao wanakimbizana na upepo.
Hallelujah. They that chase after flesh,
Haleluya. Wale ambao wanakimbizana na mwili
they forsake their own mercies.
wanaachana na rehema zao.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
We need to seek God.
Tunahitaji kumtafuta Mungu.
We need to seek His mercies.
Tunahitaji kutafuta neema yake.
We need to be kept by Him.
Tunahitaji kutunzwa naye.
Hallelujah. This is a time when we need to be consistent.
Haleluya. Huu ndio wakati nafaa tuendelee.
We need to be persistent.
Tunafaa tuendelee, tusisitize.
God was speaking to us the other day,
Wakati mwingine Mungu alikuwa akitunenea
and He was saying that we need to be persistent in prayer.
na alikuwa anasema inafaa tusisitize katika maombi.
Don't just cry once and say that I cried the other day.
Usilie tu mara moja alafu useme nililia ile siku.
You need to have that heart that cries unto the Lord.
Unafaa uwe na huo moyo wa kumlilia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
You need to be persistent in seeking the Lord.
Unafaa usisitize kwa kumtafuta Mungu.
Persistent, brethren.
Uwe wa kusisitiza.
Only then will God hear you.
Ni huyo tu Mungu atamsikia.
A friend was visited by three other people.
Rafiki akatembelewa na watu wengine watatu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he had a neighbor.
Na alikuwa na jirani, na jirani alikuwa rafiki.
And the neighbor was a friend. And he said, because it is the night, I will still go and ask bread from my neighbor.
Na akasema kwa sababu ni usiku, bado nitaenda niombe mkate kwa jirani.
And he went in the night and knocked.
Na alienda usiku akabisha.
And when the neighbor was sleeping, together with his children and household,
Na jirani alipokuwa akilala pamoja na nyumba yake na watoto wake, alisikia mlango ikibishwa na akasikia sauti.
he heard the door being knocked. And he heard a voice telling him, who is this coming at night?
Akashangaa, ni nani huyu anakuja usiku?
Doesn't he know we are sleeping even if we are friends?
Kwani hajui tunalala hata kama sisi ni marafiki?
Hallelujah. And Jesus Christ said, when the neighbor continued to knock,
Haleluya. Na Yesu Kristo alisema wakati jirani aliendelea kubisha,
the neighbor woke up.
jirani akaamka
And he said, now, let me give him bread.
na akasema, sasa wacha nimpe mkate ya jinsi mara mengi iwezekanavyo,
And as many times as possible, because I don't want him to keep on nagging me.
maana sitaki aendelee kunisumbua.
And Jesus Christ said here that this man was helped not because they were friends.
Na Yesu Kristo hapa anasema ya kwamba huyu mtu alisaidiwa si kwa sababu alikuwa marafiki.
Hallelujah. But because he was persistent.
Haleluya. Lakini kwa sababu alisisitiza, hangekoma kubisha.
He will not stop knocking. Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Don't cry once and you say that you have stopped.
Usiibishe mara moja ama ujaribu mara moja na useme umekoma.
Hallelujah. We need to be persistent, brethren, for anything to be done.
Haleluya. Tunafaa kuwa wa kusisitiza ndugu, ili kitu kitendeke.
Hallelujah. We have to be persistent in prayer.
Haleluya. Unafaa usisitize kwa maombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Until the answer comes, I will not stop praying.
Hadi jibu lije, sitakoma kuomba.
Hallelujah. Because I know God will save me.
Haleluya. Maana najua Mungu ataniokoa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
They that observe lying vanities forsake their own mercies.
Wale ambao wanatazama uongo na ubatili wanawacha rehema yao wenyewe.
We need to seek the truth.
Unafaa utafute ukweli.
We need to pursue it.
Tunafaa kuifuata.
We need to seek the word of God.
Tunahitaji kutafuta neno la Mungu.
Regardless of where you are, brethren, there is a course that you're running.
Haijalishi ni wapi ulipo ndugu, kuna mbio unakimbia.
Hallelujah.
Haleluya.
I may not be where you are today.
Siwezi kuwa mahali ulipo leo.
Hallelujah.
Haleluya.
But we are all in the house of God.
Lakini sote tuko kwa nyumba ya Bwana.
But if you are in the valley,
Lakini kama uko katika bonde, ni wakati wako wa kuomba.
it is your time to pray. And if you're on the mountain, pray the more.
Na kama uko katika mlima, omba zaidi.
Hallelujah. That you be kept by the word of God.
Haleluya. Ili utunzwe kwa neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Until we see the end.
Hadi tuone mwisho.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu.
We are going to read two scriptures,
Tutaenda kusoma andiko mbili
and then we will finalize.
na kisha tutamatisha,
Or we put dukuduku.
ama tuweke alama ya dukuduku.
The book of Zechariah,
Kitabu cha Zakaria,
chapter 3.
Zakaria mlango wa 3.
Be continued.
Ye ni ya tutaendelea.
Hallelujah.
Haleluya.
In the book of Zechariah chapter 3,
Zakaria mlango wake ni wa 3.
I will not read the entire chapter,
Sitasoma kifungu chote,
but I want us to focus on verses 2.
lakini nataka tulenge mstari wa pili.
It is Joshua who was before the Lord,
Ni Yoshua alikuwa mbele ya Bwana na shetani akaja ili amshtaki.
and Satan came to accuse him. The word of God says to resist him.
Neno la Mungu linasema kumpinga.
And the Lord said unto Satan,
Bwana akamwambia Shetani,
The Lord rebuke thee, O Satan.
Bwana na akukemee ewe Shetani.
Even the Lord that has chosen Jerusalem rebuke thee.
Naam, Bwana aliyechagua Yerusalemu na akukemee.
Is not this a brand plucked out of the fire?
Je, hiki si kinga kilichotolewa motoni?
Hallelujah.
Haleluya.
We were burning and we were saved.
Tulikuwa tunaungua tukiokolewa.
Hallelujah.
Haleluya.
We were burning.
Tulikuwa tunachomeka.
Hallelujah. But by the mercies of God, we were removed from fire.
Haleluya. Lakini kwa rehema ya Mungu tulitolewa kwa moto, kwa neema ya Mungu.
By the grace of God. And today we have a hope.
Na leo tunayo tumaini.
Hallelujah. We are not hopeless in life.
Haleluya. Hatuna matumaini maishani.
We have a hope of eternal life.
Tunayo tumaini ya uzima wa milele.
Hallelujah. We have inherited many things.
Haleluya. Tumerithi mambo mengi
And we are going to still inherit
na bado tutaendelea kuyarithi
if we remain in the Lord and if we continue in the truth.
ikiwa tutasalia ndani ya Bwana na ikiwa tutaendelea ndani ya kweli.
In the book of Jude,
Kitabu cha Yuda
chapter 1, actually Jude,
mlango wa kwanza, Yuda
verses 20. Verses 20.
mstari wa 20.
The word of God says, but ye,
Neno la Mungu lasema, bali nyinyi,
say me,
sema mimi,
but ye,
bali nyinyi
beloved, building up yourselves on your most holy faith,
wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana
praying in the Holy Ghost.
na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Keep yourselves in the love of God, looking for the mercy of our Lord Jesus Christ unto eternal life.
Jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkitafuta rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima wa milele.
And of some have compassion,
Wahurumieni wengine
making a difference.
walio na shaka, mkifanya utofauti.
And making a difference.
Wahurumieni wengine mkifanya tofauti,
And others save with fear,
na wengine waokoeni katika moto,
pulling them out of the fire,
mkiwanyakua katika moto,
hating even the garments spotted by the flesh.
mkilichukia hata vazi lililotiwa uchafu na mwili.
We need to have compassion one to another.
Tunafaa kuwa na huruma kuelekea moja kwa mwingine.
In the book of Matthew chapter 9,
Kitabu cha Mathayo mlango wa 9,
Jesus Christ stood outside Jerusalem
Yesu Kristo alisimama nje ya Yerusalemu na akatazama Yerusalemu,
and he looked at Jerusalem. The word of God says, and he had compassion on Jerusalem.
na neno la Mungu lasema akawa na huruma kuelekea Yerusalemu,
He saw a flock without a shepherd,
akaona kundi iliyokosa mchungaji,
people without their God.
watu bila Mungu wao.
Hallelujah. We need to have compassion one to another.
Haleluya. Unafaa ukuwe na rehema kuelekea mwenzako.
We need to look unto others.
Tunafaa kutazamia wengine.
To look, what was the word?
Neno ilikuwa gani asubuhi?
To look at the interest of others.
Kutazama haja ya wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Yes, we are all running, but we are running while we are helping one another.
Ndio sote tunakimbia, lakini tunakimbia tukisaidiana.
When you help me, you lay up treasures in heaven.
Unaponisaidia unaweka hazina yako mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
You lay up eternal life for yourself.
Unajiwekea uzima wa milele.
It is so written in the book of 1 Timothy chapter 6, from verses 19,
Imeandikwa katika waraka wa kwanza wa Timotheo mlango wa 6 kuanzia mstari wa 3
that the good works that you do,
ya kwamba matendo mema unayotenda
they lay treasure for yourself. You lay treasure for yourself.
unajiwekea hazina.
So you need to help me.
Basi unahitaji kunisaidia nami nahitaji kukusaidia.
I need to help you. Hallelujah.
Haleluya.
It is of no point if I'm strong and you're weak.
Haitakuwa ya maana ikiwa mimi ni mwenye nguvu na wewe ni mdhaifu.
Hallelujah. There is no equality in the church.
Haleluya. Hakuna Usawa kanisani,
Because it is written, he who had much
maana imeandikwa yule aliyekuwa na mengi
catered for the needs of them that wanted.
alishughulikia wale ambao walikuwa na hitaji.
Hallelujah. We need to help one another.
Haleluya. Tunahitaji kusaidiana na kwa wengine wanyakue kutoka kwa moto, wavute kutoka kwa moto.
And of some pull from the fire. Pull from the fire. You may be burnt while pulling.
Unaweza chomeka ukivuta.
Hallelujah.
Haleluya.
But pull me from fire.
Lakini nitoe kwa moto.
If I will be out of the fire, you will have won yourself a brother.
Ikiwa nitatoka kwa moto, utakuwa umejishindia ndugu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Even hating the garment spotted by the flesh.
Hata kuchukia vazi lililotiwa uchafu na mwili.
You must hate flesh.
Unafaa, ni lazima uchukie mwili.
We hate corruption.
Tunachukia ufisadi, tuchukie dhambi.
We hate sin. Hallelujah. And we follow after righteousness.
Haleluya. Na tufuate haki.
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy.
Yeye awezaye kuwalinda nyinyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu.
The only wise God, our Savior, be glory, majesty, dominion, and power, both now and forever. Amen.
Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu una yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
And that is the word of God.
Na hilo ndilo neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank God because of his word.
Namshukuru Mungu kwa neno lake.
Hallelujah.
Haleluya.
Sure, it's love from him.
Hakika ni upendo kutoka kwake,
For him to speak to us in such love.
ili yeye atunenee kwa upendo kama huo, atuonyeshe njia
To show us the way. So that we be not left in hell.
ili tusiwachwe katika kuzimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the name of the living God.
Sifu jina la Mungu aliye hai.
Therefore, I came with greetings
Basi nilikuja na salamu
from Naro Moru.
kutoka Naro Moru.
May you kindly receive them.
Nipokeeni tafadhali.
Hallelujah.
Haleluya.
I also did not come alone.
Pia mimi sikuja peke yangu.
I will welcome my brethren from Limuru,
Nitakaribisha ndugu wangu kutoka Limuru, tukianzia na ndugu Evans alisalimu kanisa.
beginning with Brother Evans, to greet the church.
Wow. Great.
Ni kuu.
Thank God for his word.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.
And somebody thank God for his word.
Mtu na mshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake.